Hivi nikuulize, ulimpigia simu Frenki na kumwambia kwamba nimekufukuza ili iweje? Ana, unataka kuniharibia nyumba yangu? Unataka wewe kuolewa kama mke wa Frenki eh? Hivi wewe una adabu gani? Ulikuja nikakupokea, japo nilikuwa sikutaki nyumbani kwangu, lakini sikuweza kukufukuza, nilikuacha hapa. Umeshaanza kujitegemea, unataka kuendelea kukaa nyumbani kwangu ukiwa unafanya kitu gani? Alafu ukaona njia pekee ya kuweza kunikomesha ni kuweza kumpigia Frank na kumweleza kwamba nimekufukuza, si ndio?
Jamani shangazi, usinifikirie vibaya shangazi jamani. Mimi nilimwambia tu mjomba, unajua shangazi we, ni wewe ulivyonifukuza shangazi, nilikuwa sina chochote. Yaani mweupe shangazi, kama sijui niseme nini jamani. Ningeenda kukaa wapi shangazi jamani? Nani angenikubali jamani mimi? Eh? Kazi yenyewe hiyo ndo nimeanza ndugu yangu, hata sijapewa hela, hata sina chochote kile. Sasa ningeenda kulala wapi shangazi? Kwani wewe unionee huruma shangazi yangu? Niliamua tu kuongea na mjomba kishingo upande ili aweze kunisaidia, lakini sikujua kama nimefanya makosa shangazi. Nisamee shangazi yangu.
Wewe si unaona kama umenikomoa? Si unaona kama umenikomoa? Baada ya Frenki kukuambia kwamba uendelee kukaa hapa, si ndio kitu ambacho unakitaka? Sasa kwa taarifa yako utakaa hapa, lakini nisikuone sehemu yoyote karibu na chakula changu. Kila kitu utajitegemea, hata dawa ya mswaki usije ukatumia ambayo mimi nanunua, ni jasho la mume wangu. Punda ngedere wewe! Na kazi zote za huku nyumbani utakuwa unazifanya kabla hujaondoka. Unataka kujidai sasa umeota mbawa eh? Mimi nina akili zaidi yako.
Shangazi jamani, mbona kivumbi? Mbona kivumbi kweli kweli shangazi? Shangazi, unajua kabisa hali yangu mimi mpeke mpeke. Sasa unavyoniambia kwamba mimi nijihudumie kila kitu alafu tena kazi nifanye kwako shangazi, ndo nini tena? Au msukule usiokuwa na faida jamani? Ama we msukule tu, yani we unaukamua msukule, msukule wenyewe jamani, hata kinachokamuliwa hakipo, mapovu yanatoka. Shangazi jamani, nione huruma basi. Kwani nimefanya nini kikubwa shangazi? Mbona nichukia hivyo shangazi?
Hata paka pia ana shangazi yake. Umenisikia vizuri? Sasa nikukute kule jikoni kwangu, na jinsi ulivyokuwa na utumbo mrefu utanitambua. Pumbavu wewe.
Ana, nimekuleta hapa ili uweze kufurahia. Hii sehemu inarudisha kuweza kutafakari na kufikiri vizuri. Ana, sio kila wakati unafanya tu masomo, unakaa ndani, unafanya kazi za nyumbani. Hapana, ni lazima uje sehemu kama hizi kuweza kurefresh mind yako ili uweze kujipanga kwa mikakati mipya ambayo itaweza kukusaidia wewe kuweza kupata matokeo chanya. Uweze kuwa unafanya kazi kila siku bila kuwa na mapumziko. Ana, nadhani unanielewa vizuri.
Nakuelewa Robert, lakini sasa siwezi kuwa nakuja huku kila wakati. Unajua kuja huku ni gharama, inahitajika pesa. Alafu unajua hali yangu ya maisha. Siwezi tu kuja nakaa hapa, sijanywa chochote, mara nakuja na usafiri, mara chakula. Itanigharimu. Hiyo pesa ni bora nikanunua sukari, mama yangu akapata kunywa chai asubuhi pamoja na mdogo wangu.
Nakuelewa Ana, na najua kabisa wewe ni mwanauchumi, lakini unatakiwa uelewe kwamba hizi pesa tunazotafuta ni kwa sababu ya kwetu sisi binafsi, sio kwa sababu ya kuweka mabenki ama sio kwa sababu ya kuzificha, ni kwa sababu ya sisi kuweza kuzitumia. Na kwa kuwa wewe kwa sasa hivi uko karibu na mimi, basi mimi nitakuwa na kutunza. Sitarajii nikakupatia pesa ya kwenda kununua nguo ukanunua mchele, kwa sababu mchele tayari utakuwepo nyumbani.
Nashukuru Robert, lakini tayari umeshafanya mambo mengi kwangu. Tayari umeshanisaidia vitu vingi sana. Naona hata aibu, wakati mwingine naona nakuwekea mizigo ambayo inakuzidia. Robert, sitaki kuutumia moyo wako mzuri kwa ajili ya faida yangu mimi peke yangu. Najua kwamba unanijali, najua kwamba unanipenda na najua kwamba unanitunza. Lakini pia nataka uelewe kwamba na mimi nataka na naridhika na hivi ambavyo unavyonipatia.
Nakuelewa Ana, lakini sijalalamika sehemu yoyote. Mimi ndo nimetoa suggestion kwamba nitakuwa nakupatia pesa kwa ajili ya matumizi, na hautakiwi kusema hapana.
Hiyo imetoka ndani ya moyo wangu na tayari nimeshapiga mipangilio yangu.
Mama, una muda tuweze kuongea? Nataka kuongea na wewe, kuna jambo ambalo linanisumbua katika akili.
Hebu wacha kunipigisha pigisha kelele. Kama una kitu ambacho unataka kuniambia, ni bora ukaniambia mapema, kwa sababu nilishakuuliza tokea kitambo, ukaniona mama yako kama ni mpumbavu, lakini mimi tayari nilikuwa nimeshajua, na hicho unachotaka kuniambia tayari katika akili yangu tayari nimeshajua. Nikuulize wewe Emily, yaani ulishindwa kabisa kuwa mvumilivu, ulishindwa kabisa kuweza kuvumilia na kuweza kumaliza shule, ndipo kaenda kufanya hayo mambo yako ya ujinga. Unaenda kumleta mtoto sasa hivi, tutampatia kitu gani? Hebu niambie, tutampatia kitu gani?
Mama, mimi sikujua kama vitu vyote vitaenda namna hii. Mama, sikuwa nimepanga hili, limetokea kwa bahati mbaya, ni mara moja tu. Lakini hebu tizama kwa sasa mama, ndoto zangu zote zimeyeyuka na tumboni kwangu nina mtoto. Sijui nitampatia kitu gani mama. Maisha yangu yenyewe hayaeleweki.
Eti ni bahati mbaya mpaka unatoka na kijana, unaenda kijana mnaenda mnafanya vitu vya ujinga. Ulikuwa hujajua kwamba utapata ujauzito? Ulikuwa unajua utabeba nini? Ni maembe ama ni mandazi? Ulikuwa unajua kwamba utabeba hivi? Wewe Emily, ni nani aliyekufunza wewe? Mtoto mdogo husikilizi wazazi, unafanya kile kitu unachokiamua. Sasa hivi umeenda umebeba katoto ako katoto, tuseme sasa ulimeza, ulimeza. Emily, mimi mama yako nilishalea nikamaliza. Sasa kama wewe umeenda ukaenda ukatoa ukawaambia kwamba sasa unaweza ukachezea huyo mtoto, utalea peke yako na sitohusika.
Mama, nisaidie. Sina mtu yoyote ambaye anaweza kunisaidia kwa sasa. Nimebaki na wewe tu mama. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunisikiliza zaidi ya wewe mama yangu. Mama, tafadhali nionee huruma. Ni kweli sikutarajia iweze kutokea hivi. Nilikuwa nampenda yule kijana, lakini hata kijana mwenyewe nimemwambia kuhusiana na ujauzito, ameukataa mama, amekataa.
Kijana amekataa, na mimi Amia ndo ninayetakiwa sasa nianze kubeba mizigo ya watu. Nani amekwambia mimi nafanya hivyo? Huyo kijana si ana mama yake, mama yake ndo atakwenda kubeba huo mzigo. Siwezi kubeba mzigo wa umasikini nikabeba na mzigo wa mtu mwingine huko tumboni. Kama ulienda ukaenda na huyo kijana mkaenda kufanya vitu vya sirini, sasa nikwambie tu, nenda kajiandae, utakuwa umeshaolewa kinguvu na nitakupeleka mimi mwenyewe na utaenda kukaa huko kwa wakwe zako. Sijui kama na mama, sijui kama na baba, sijui ana bibi au babu. Hiyo kwangu mimi hainihusu. Ninachosema ni sasa umeolewa. Ukishamaliza kulia, nenda kabebe vibegi vyako. Leo tutakwenda kwa huyo kijana na utakwenda kuolewa kwa nguvu.
Kwani dada, nyie mnagombana nini na mama? Manake kila wakati mimi huwaona nyinyi mkiwa mnagombana na kurushiana maneno. Kwani kuna nini? Na je, huyo Ruthi kwani alienda wapi? Alifukuzwa kutoka hapa nyumbani? Si alifanya maamuzi yake kuondoka? Sasa kwa nini mnakuwa mnamgombania mtu ambaye ameondoka peke yake? Dada, sio kitu kizuri hichi kugombana na mama. Mama hapendi kabisa na hili. Na anaongea anasema sasa hivi umekuwa na tabia mbaya. Dada, si umwache mama peke yake. Hivi we Kidawa, huwezi kuona kwamba watu wazima wakiwa wanaongea na ukawacha hapo? Mimi ni rika lako. Mama niachane naye. Wewe kama nani unaniambia hivyo? Tena ushike adabu yako Kidawa. We bado mdogo sana. Kuna vitu ambavyo huvijui. Usije ukafikiri kwa sababu mama anakupa kichwa unaweza ukafanya kitu chochote unachokitaka. Ngoja nikwambie, mama yako alimfukuza dada yako Ruthi hapa nyumbani. Umemwona dada yako Ruthi? Au unafurahia tu kwa huyo baba mpya ambaye umempata anayekuletea vipipi vya uongo na kweli? Eh? Dada Flora, mama analalamika kwamba we huna adabu. Unamfukuza hata baba. Sasa kwa nini unamfukuza baba? Wakati baba huwa ana upendo na sisi na anatupenda, ni baba yetu. Kwa nini unamfukuza baba? Eh? Dada Flora, usisahau kwamba hapa ni nyumbani kwa mama. Inabidi paheshimike kama nyumbani kwa mama. Dada Ruthi alikuwa na adabu nzuri, na ndio maana mama alikuwa akimgombeza kila wakati.
Mbona sisi mama asitugombeze kila wakati? Hebu kelele huko. Akugombeze kila wakati? Ulishaona mama yako anaweza kukugombeza wewe? Unaweza kuongea wewe? Wewe si uko hapo matakoni kwa mamako kama mkia wa farasi? Hebu nenda kamwambia mama yako kwamba umtaki yule baba leo, uone kama atakugombeza. Usilete upuuzi hapa. Kidawa, nimeshakwambia wewe bado mdogo sana. Ukishakuwa mtu mzima kama mimi, utaelewa ni kwa sababu gani tunakingana na mama yako. Na kwa taarifa yako, mama yako asipobadilisha mwenendo wake, mtanichukia wote huku nyumbani, kwa sababu mimi nitasimamia vile vilivyo vya haki.
Hivi wewe Mansuni, jana tumekubaliana kitu gani? Nikakwambia ukienda huko ukirudi, sasa uniambie ni kitu gani kinachoendelea. Wakati unaendelea kukaa hivi na kukunja mkia, tambua kule mambo yanaendelea kuwa yanaendelea, kwa sababu huyo kijana nimemwona hapa na amekuja kumchukua huyo msichana, amempandisha kwenye gari, tena gari kubwa kama kitu gani. Hata gari hujawahi kupanda. Mimi mwenyewe hata kulisogelea kwa karibu, hata kulishika hivi sijawahi kushika, lakini huyo Ana ameshapanda. Nikakwambia nenda kajue mambo yanaendaje, ukarudi ukaja ukalala. Hicho ndo kitu nilichokutuma.
Yaani mama ungejua, yaani vitu vilivyokuwa vinaendelea, yaani nimepata dhoruba. Yaani mama ni kama meli iliyopata ajali. Yaani nilikuwa kama nimepondwa, sijui hata niwaze nini mama. Yaani ungejua yule mwanamke alivyonibadilikia, amenifukuza, yaani kama ni mtu nisiyekuwa na thamani. Sasa mama, ningekuja ningekwambia kitu gani? Aliniambia tu niondoke. Kama anahitaji yeye kufanya kitu atafanya yeye mwenyewe, sio mpaka mimi niweze kumsaidia. Yaani najuta nilimwambia yule mwanamke kwa sababu gani.
Sasa kama huyo mwanamke mwenyewe anabadilika badilika kama kinyonga, tutawezaje kumsaidia aweze kumpata huyo kijana wake? Inaonekana kabisa Ana ameshashinda. Yaani umasikini sisi ndo ambao tuko nao, ndo maana yule mtoto anaongea hata kwa jeuri, hata akinikuta hapo anaweza hata akanitukana. Huko tunakokwenda hata mate ataweza katutemea kabisa, kwa sababu ya upumbavu wako Mansuni. Hata siku moja hujawahi kukaa na kuanza kufikiria vitu vya msingi. Umekaa ni mpumbavu tu, ujinga tu umekujaa.
Hivi mama, wakati nilipokuja nikawa nakwambia hisia zangu, si wewe ulikuwa unanipiga vikumbo kila wakati, unaniambia tajiri hawezi kuwa na mimi. Sasa mi ningefanyeje? Mama, mimi sijui, lakini ninachojua napigana vita na Ana na ni lazima niweze kushinda. Siwezi kumwachia tu akashinda hivi. Nitawezaje? Hey, yani siwezi kuruhusu udhalilishaji. Huu ni udhalilishaji. Yaani mtu akanizalilisha tu hivyo, kiukweli haitowezekana.
Endelea kupiga kidomodomo, badala utafute mbinu mbadala za kuweza kuwatenganisha.
Mjomba umekuja. Afadhali mjomba umekuja, hata uongee na dada yako. Dada yako ananinyanyasa huku nyumbani kama kitu gani? Kwanza mjomba, shikamoo.
Marhaba sana binti yangu, habari ya kwako? Habari ya masiku?
Nzuri mjomba, mbona umekaa kwa wasiwasi namna hiyo? Mama hayupo? Kwani hajakupokea?
Mjomba, wewe unamjua mama yako vizuri. Nimefika hapa ni maneno, mama yako kanipokea na maneno. Ni kama vile mhalifu ambaye ametoka huko alikotoka amekuja nyumbani kwake. Yaani mjomba, huyu mama yako, yaani wakati mwingine najiuliza kweli ni dada yangu, badala angenipokea mgeni, akanikaribisha, akanipatia chakula. Ameniambia niweze kukaa hapa nyumbani na kumsubiri mpaka aweze kurejea. Ndo niko hapa mjomba, na utaota hata kajua kanipige nikauke.
Mjomba, mama ni tatizo. Mama hamjali mtu yoyote, hata mimi mtoto wake ni kama vile kitu nisichokuwa, yani kisichokuwa na thamani. Huwezi kuamini, mama anawajali watu wa nje kuliko anavyonijali mimi. Hata nikimwambia mamangu aweze kunisaidia hawezi. Unaona, mama ana duka, mama anaishi kibanda, lakini mjomba, hata senti 5 ya mama siwezi kushika. Sasa mjomba, najiuliza kwani huyu ni mamangu? Haya, nimemwambia nataka kuolewa, ananiambia huyo kijana ni fukara. Mjomba, bora umekuja uonge naye basi hata mimi niolewe.
Sasa mjomba, na wewe kwa nini usitafute watu wenye pesa kidogo? Unaenda kutafuta watu ambao wavuvi mjomba. Familia yetu unazidi kuleta masikini. Nani atakayetusaidia mjomba? Mimi mwenyewe nilikuwa najua kwamba Jamila, wewe ndio utakuja kunisaidia, kwa sababu mama yako hawezi kumsaidia mtu. Lakini na wewe mvuvi, mvuvi wa vidagaa. Aha, mjomba, ungetafuta huku ambaye aliyo bora kidogo.
Ina maana mjomba, mama amesha kujaza maneno. Mjomba, huyo mwanaume mimi nampenda sana, hata kama anauza vidagaa, lakini anajituma. Angalau ana kitu ambacho anachokifanya, sio mwizi, ni kazi halali ambayo anaifanya. Mjomba, usimsikilize mama, utampenda huyo mkaka, ni mkaka mstaarabu. Mjomba, mimi na yeye mama iwapo angeweza kutusaidia tukaweza kupata mtaji wa kuweza kufanya biashara, sidhani hata kama mjomba mimi ningekuwa na malalamiko kiasi hichi. Mjomba, mimi nimuite tu uweze kumuona.
Mjomba, mimi sitaki kutafuta matatizo na mama yako. Kama tutakutana huko barabarani ni sawa, lakini hapa nyumbani kwake hapana, kwa sababu hapa na mpango wa kukaa muda mrefu. Mjomba, mboga za majani huko kijijini zimenilemea. Nimekuja mjini ajapo basi hata utumbo ubadilishe mlo.
Basi mjomba, hapa umepotea njia, kwa sababu ninavyomjua mamangu hapa paliwi mchana mpaka usiku, yaani penalty ndefu kishenzi. Mjomba, pole mwenzangu. Mjombangu, nilikuwa nimekusahau kwamba wewe unakujaga kipindi cha njaa tu.
Kijana, unaweza kwenda moja moja kwenye pointi, wacha kunipotezea muda kwa sababu nina vitu vingi vya kuweza kufanya hapa kijana. Siwezi kuchukua siku nzima tukiwa tunakaa tunatizamana, sisi ni wanaume, inabidi tuweze kufanya kazi. Hebu niambie, ni kitu gani ambacho kimekuleta kwangu? Una changamoto gani? Kwa kweli mzee wangu, changamoto yangu sio kubwa sana, lakini tumeshaliongea hili mzee. Ni kwamba nimepoteza nguvu pindi ninapofanya kazi pale baa. Kwa kweli sina amani kutokana na ule msichana uliyemleta. Amekuwa yani akinirushia maneno ya hapa na pale, maneno mengine ni ya kwenye kanga. Nashindwa kuhimili vishindo vya ule msichana. Mzee wangu, hebu nirudishie ile nguvu niliyokuwa nayo kama meneja Don. Kwa sasa hivi naonekana kama vile ni takataka katika ile baa. Nilikukabidhi mamlaka, nikakupatia kila kitu katika ile baa uweze kuendesha. Nikakwambia wewe utakuwa ni kiongozi wa wale wote wafanyakazi waliopo pale baa, nikiamini kwamba utaweza kuendesha baa yangu vizuri. Lakini umefanya kitu gani Doni? Pesa ilishuka siku hadi siku, kana kwamba mimi sio biashara ninafanya, ni kwamba nimeenda pale kwa ajili ya kujitolea. Nilikuambia mara kadhaa, lakini amekuja msichana mdogo tena mwenye maneno mengi, ameweza kuinyanyua ile baa. Unataka nikurudishie mamlaka ya kufanya nini? Kukaa kwenye vinywaji ama unataka mamlaka gani?
Lakini mzee wangu, hata mimi pia awali nilikuwa nauza, sijui ni kitu gani ambacho kimeingia, lakini nakuahidi tena, ukinirudishia mamlaka, kiukweli nitauza kama zamani. Mzee wangu, naomba uniamini, mimi ni mwanaume. Yule mwanamke hawezi tu kunipigia kelele, ananikosea heshima. Wakati mwingine anafanya vituko vya ajabu mpaka mimi naonekana sina maana. Bosi, naomba unisikilize kwa hilo.
Hilo halitowezekana kabisa. Yule mwanamama ndo anastahili kukaa pale. Yule mwanamama ananiletea wateja, pesa imeanza kuonekana tena, halafu nianze kugeuza eti nianze kukupatia wewe. Sikukumilikisha ile baa. Wakati naweka tofali pale, hatukujenga pamoja. Nilijenga kila kitu mwenyewe. Ulitakiwa tu uone thamani ambayo nilikukabidhi wewe kijana, nilikuamini, lakini wewe ulivunja uaminifu. Naomba unyanyuke na uweze kuondoka, na ukiona kama ile kazi haikufai unaweza kuondoka.
Nitakula nini mzee nikiondoka pale?
Hilo sio jukumu langu mimi kujua utakula nini nyasi.
Nimeelewa kwa sababu gani sasa hivi Doni ana pesa. Kumbe kidudu mtu huko mtaani. Jamani, hivi wewe ulimwacha Doni, ulimwacha nani aweze kumhudumia? Sasa hivi umerudi tena kummiliki Doni. Hawezi hata kunitunza mimi. Kama ulikuwa unampenda sana Doni, kwa nini ukurejea tokea awali uweze kuja kumlea? Sasa hivi umerejea, nashangaa kila wakati Doni ananikatalia kunipa pesa. Kumbe ni wewe, kama mwanadamu kadogo.
Hebu nitokee nyonya damu wewe. Nini? Hana pesa atoe wapi? Aliyekuambia kwamba Doni alikuwa na pesa na aitoe wapi? Umekaa unafilisi baa ya watu huko, unajidai Doni hana pesa. Hebu mwangalie huyu msichana mjinga asiyekuwa na akili. Unakaa unatega mingo, unasubiri kwamba Doni aweze kukupa pesa. Umuoni kwamba Doni ni Mission Town? Yaani mimi ndo kutetemeshwa na Doni? My friend, Nilikuwa mpenzi wa Don before na nilimpatia kila kitu kwa sababu sikuwa maskini kama ulivyokuwa wewe.
Yaani unavyoongea kama vile mtu anayejiweza. Ujiweze wapi wewe? Eh? Hebu angalia kasura kako. Yaani namna ambavyo kanavyozungumza na macho yako vinakinzana. Inaonekana kabisa kwamba unampenda Doni kuliko kitu chochote. Wakati ulipokuwa unampatia hizo pesa, wenzako tulikuwa tunakula, tunavuta kwa mrija. Unafikiri kwamba ulikuwa ukimpa pesa ndo kwamba anakuongezea mapenzi? Ulikuwa unapoteza muda wako. Ha? Ah, vina muda basi, mtaachika tena.
Ngoja nikwambie wewe mwanamke mpumbavu, kichwani kwako kumejaa wadudu na ndio maana hujitambui. Siko hapa kwa ajili ya Doni, usijisaulishe. Nyumba anayokaa Doni ilikuwa ni nyumba ninayokaa mimi, na ndiye niliyemwachia Doni ikiwa na kodi yangu. Unajua nilienda kufanya nini? Kutafuta maisha, sio kukaa na kudanga na kuomba pesa kama mkoma kama wewe. Mimi sio maskini hata kidogo, najiweza. Pole we kishandu uliyezoea kusubiria pesa za Doni, sasa hivi utakauka kwa sababu hizo pesa hazipo.
Mbona ameongea hivyo tena kwa kujiamini? Ina maana huyu kweli atakuwa na pesa? Itakuwa yuko karibu na Doni. Inabidi nifuatilie, usije ukakuta anakosa pesa kwa Doni kwa sababu yake. Anajiotesha mbawa, kumbe hana chochote. Tafadhali anti, naomba nitie mume wangu humo ndani. Naomba umwambie Basil mke wake yuko hapa, anataka kuzungumza naye tena sasa hivi.
Nadhani ungekuja kwa ustaarabu kidogo. Kitu cha kwanza unapofika katika ofisi ya watu ni salamu, alafu kisha ndo unaleta ombi lako kwamba ni nini ambacho unataka kusaidiwa. Kwani tuna ugomvi mimi na wewe?
Nikusalimie wewe kama nani? Wewe kama nani? Wewe ni secretary tu katika kampuni, na huyo ni mume wangu, ni mfanyakazi. Hamlingani kwanza, yule ni bosi wako. Kwa hiyo sina haja ya kuja kusalimia hapa, hakuna kitu chochote ninachokuomba. Nilichokuambia nataka unitie Basil hapa niweze kuzungumza naye. Sasa kitu gani hicho unachoniambia? Eti wewe, nyinyi si ndo wale ambao tukija maofisini mnaongoza kwa kutembea na waume zetu, ama sio wewe? Nitajuaje kama wewe ni kimada wa Basil nianze kukaa hapa na kusalimia?
Unajua wewe mwanamke umechanganyikiwa. Mimi nikatembea na nani? Na yule bwana mwenye kichwa kama mkate ambao hujakatwa vizuri, bofolo. Mimi nikatembea naye yule mwanamke? Unapokuja katika ofisi za watu uje kwa heshima. Sasa kama unamjua huyo Basil na ni mume wako, una namba yake ya simu, unaweza kumpigia simu. Mimi si secretary. Kazi yangu ni kukaa hapa na kupokea wageni wenye adabu, sio kuwapokea wageni wajeuri kama wewe. Sasa utajuana mwenyewe, utampokea, utamwacha, utamnini, hiyo sio kazi yangu na hainihusu.
Nadhani umechoka kazi yako, umeanza kutembea na mabosi, wameanza kukupa jeuri. Unaweza kumjibu mtu yoyote bila kujua hata huyu ni nani. Nimekwambia ni mke wa Basil, kama uelewi vizuri. Usiniangalie na kichwa chako, utasema pipi ambayo imemegwa vibaya na mtoto. Wewe msichana wewe, hujui hata kuoga, unanuka mkojo, hujui kujisafisha vizuri. Unakaa hapo unaninyoshea mdomo mimi, unaninyoshea mdomo? Ama wewe ni mke mwenzangu ninayemtafuta?
Kwa mume gani jamani, eh? Kwa mume gani? Yupi huyo? Ile daladala ambayo inapakia kila mtu. Anti pole. Kwa kweli nimeelewa uchungu wako umetoka wapi. Hebu unaenda bwana we. Hayuko huyo Basil hapa. Kampigia nani simu huko?
Unasema nini?